Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ndani ya wiki hii limekuwa likifanya ufuatiliaji kuhusiana na matukio mawili. Mtoto ambaye alijulikana kwa jina la Abdalla James, lakini wakati mwingine baba yake akijulikana kwa jina la Simon, mwenye umri wa miezi 9, aliuawa kwa kunyongwa na mwanamke ambaye ni mama yake aliyejulikana kwa jina la Hellena Nestori Washera. Huyu mama ana umri wa miaka 19, ni Msukuma. Lakini mauaji haya aliyatenda huku akishirikiana na mtuhumiwa mwingine ambaye amekamatwa aliyejulikana kwa jina la Jackson au maarufu kwa jina la Kajanja. Huyu ana miaka 34, ni Msukuma, mkazi wa kijiji cha Bugembe. Inadaiwa katika uchunguzi kwamba tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu, mama huyu ambaye ni mtuhumiwa alielezwa na mpenzi wake huyu anayejulikana kwa jina maarufu kama Kajanja kwamba anataka kumuoa, na miongoni mwa masharti aliyompa ni kwamba yeye anamuoa yule mama lakini hamtaki mtoto. Kwa hiyo walikubaliana wote kwa pamoja, wakala njama, wakaamua kumuua yule mtoto na kwenda kumtupa maeneo ambayo kwanza hakuweza kujulikana. Baba halisi wa mtoto baadaye alitaka kumtembelea mama huyu na kumuona mwanaye, lakini akaelezwa na huyu mama kwamba mtoto yule alipelekwa kwa bibi yake. Baba mzazi alifuatilia kwa bibi yake, hakumpata mtoto na akaamua kuomba jeshi la polisi limsaidie ufuatiliaji. Ufuatiliaji umefanyika wa kina, wakakamatwa watuhumiwa, wakahojiwa kwa kina sana na baadaye wakakiri kuhusika na tukio hilo la kumuua huyo mtoto na kuwaongoza polisi mpaka eneo ambapo walimtupa mtoto ule baada ya kumuua. Baadhi ya vielelezo vilivyotumika kumuua vimepatikana na mabaki ya mtoto yule yote, mifupa yote ya binadamu imepatikana, imechukuliwa, na tutashirikiana na vyombo vingine vya kiuchunguzi akiwemo mkemia mkuu wa serikali kuziona mahusiano kati ya mifupa ile na mama pamoja na baba wa marehemu. Tukio hili linahuzunisha, linasikitisha, lakini unaweza ukaona chanzo chake kilianzia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kudanganyana kwamba ili mahusiano yaweze kuimarika, moja ya sharti ilikuwa ni kumuua mtoto huyu. Tarehe 9 mwezi wa 3, majira kama ya saa 2, maeneo ya msitu wa Machemba, ipo katika kata ya Isamilo, ndani ya jiji la Mwanza. Zilipatikana taarifa za mtoto anayedaiwa kuwa wa mitaani kukutwa akiwa amekufa katika msitu huo, lakini kiwiliwili chake kimebaki na kichwa kikawa hakionekani. Uchunguzi wa kina ulianza, ufuatiliaji wa haraka na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Abdurrahmani Abdalla. Huyu anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 20 mpaka 30, ni Mzaramu na mkazi wa Mabatini. Mtuhumiwa huyu baada ya kuhojiwa kwa kina aliweza kukiri kutenda kosa hilo na kukubali kwenda kuwaonesha sehemu alipokipeleka kichwa hicho. Aliwachukua askari mpaka kwenye msitu ambao nimeutaja. Baada ya kufika, alichimbua eneo ambalo alikuwa amefukia kichwa hicho, na kwa mshangao mkubwa, baada ya kuchimbua, aliwatupia askari polisi kichwa cha marehemu na kuanza kukimbia. Eneo lile kama mnavyofahamu ni la msitu. Askari walimtahadharisha kwa kupiga risasi 4 hewani, lakini alikaidi, na baadaye lilikuwa moja ya jukumu lao muhimu kuhakikisha kwamba mtuhumiwa huyo wa makosa ya mauaji hatoroki. Aliweza kupigwa risasi kwenye mguu na kwenye paja, na risasi moja ikampiga sehemu ya mgongoni wakati anakimbia. Alikamatwa na baadaye alifariki dunia wakati akipelekwa hospitali kwenye hospitali yetu ya mkoa ya Sekou Toure.
Pamoja na kufa kwa mtuhumiwa huyo, bado tunaendelea na uchunguzi kutaka kujua kwa kina chanzo halisi cha yeye kuamua kumuua yule mtoto, lakini kukichukua kile kichwa na kwenda kukificha mlimani huku akiwa amekichimbia ardhini.